Kusudi utukufu wake udhihirike miongoni mwao, na kusudi yeye Mungu atende mambo makuu kati yao na kwa ajili yao. Taifa hilo ni taifa la Israeli ambalo Mungu amesafiri nalo katika mwenendo wa historia yake. Mungu amewatoa hao Waisraeli kutoka utumwani, utumwa wa Misri, akawaweka huru na kuwaongoza kuelekea kwenye nchi ya ahadi. Kabla hawajafikia hiyo nchi ya ahadi, walitumia miaka mingi wakihangaika jangwani. Na kule jangwani walipata majaribu, walipata kiu, waliona njaa. Katika mahangaiko yao hayo, Mungu hakuwaacha. Mungu ameendelea kuwa kimbilio na tegemeo lao. Katika mahangaiko yao kuhusu chakula, aliwazawadia mana kutoka mbinguni, na katika kiu yao akawazawadia maji yaliyobubujika kutoka mwambani. Hiyo mana na hayo maji vinadokeza mambo makuu zaidi yatakayokuja kutokea. Mungu hakuishia kujiteulia taifa la Israeli. Ametuteua na sisi tuwe taifa lake takatifu. Sisi ni watoto wa Mungu. Sisi ni familia ya Mungu. Sisi ni viumbe tuliokombolewa kwa mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa njia ya mateso, kifo na ufufuko wake, Kristo ameanzisha taifa jipya la Mungu. Ameanzisha zama mpya. Ameanzisha kanisa ambalo ni mwili wake. Na kabla ya kuteswa kwake, Yesu akapenda kutuachia ukumbusho wa mateso yake. Ametuachia ukumbusho huo kwa kuweka sakramenti ya Ekaristi, sakramenti ya mwili na damu yake. Kwa kuweka sakramenti hiyo, yeye ametuachia kwa karne zote baraka na faraja ya uwepo wake kati yetu kwa vizazi vyote. Na akatuagiza tufanye kama alivyofanya kwa kumkumbuka yeye. Na ndiyo maana kanisa linaadhimisha kila siku misa takatifu, ambapo ndani yake fumbo la Ekaristi linaadhimishwa. Tumshukuru Kristo kwa upendo wake mkuu kwetu. Tumshukuru Kristo kwa kutukomboa. Tumshukuru Kristo kwa kutuzawadia zawadi ya mwili na damu yake, viwe chakula cha roho zetu, viwe ni chimbuko la nguvu na uhai wa kiroho. Sisi tunayo fursa ya kumpokea Kristo katika maumbo ya mkate na divai. Tunayo fursa ya kuwa na Kristo kati yetu. Lakini ikumbuke kuwa Kristo anayetaka kuwa nasi milele ni Kristo anayetaka kuwa na makazi ndani yetu.
Ila Kristo hapendi mazingira hovyo, hapendi mazingira machafu, anapenda mazingira safi, na mazingira safi ni roho zilizotakata, roho zilizojaa neema, roho zilizopatanishwa na Mungu, roho za watu ambao wako tayari kuishi ukweli, kuishi upendo, kuishi ushuhuda wa Kikristo. Na leo wanangu wapendwa, ni siku ambapo kanisa duniani kote linapenda kumshangilia Kristo, linapenda kutoa ushuhuda kwamba Kristo yu kati yetu, ni Bwana wetu, ni Mwokozi wetu, ni nguvu yetu, ni kimbilio letu. Kristo ambaye ndiye mhimili wa kanisa. Nasi tulio wana kanisa tutambue kwamba bila Kristo sisi hatupo. Lakini tutambue kwamba Kristo huyu ambaye amejishusha, akajinyenyekesha, akawa mdogo kabisa, hata kufa msalabani, amefanya hivyo kusudi sisi tuokolewe, kusudi sisi tupewe hadhi, kusudi sisi tupatanishwe na Mungu. Wanangu wapendwa, napenda kuwapongeza kwa haya mnayoadhimisha wakati huu, na kwa namna ya pekee leo kuadhimisha kilele cha kongamano lenu katika siku ya kuadhimisha sherehe ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Katika somo la Injili, Bwana Yesu amejibainisha kama mkate ushukao kutoka mbinguni. Amejibainisha kama chakula chenye kuleta uzima, na anatufundisha kuwa bila yeye hatuna uzima. Basi napenda kualika kwanza mjenge imani imara na thabiti juu ya fumbo la Ekaristi. Mjenge utayari wa kumpokea Kristo awe chakula chenu, awe uhai wenu, awe nguvu yenu. Lakini pia mjenge utayari wa kumshuhudia Kristo na kumpeleka kwa walimwengu, kusudi atambulike, aabudiwe na aheshimiwe na walimwengu wote kama Bwana na Mwokozi. Basi nawapongezeni tena kwa haya mnayoadhimisha, na nawaombea wingi wa neema na baraka za Kristo Mwokozi wetu. Kwenu mnaobariki ndoa zenu leo, nawapongeza kwa kutoka kwenye uchumba sugu. Najua kwamba mmetambua kuwa ndoa ni wito, ndoa ni sakramenti, na ndoa pia ni utume. Katika ndoa, mume na mke mmepewa utume wa kuunda kanisa la nyumbani, familia. Mmepewa utume wa kushiriki kazi ya Mungu ya uumbaji. Mungu ndiye muumbaji, nanyi ni washiriki wake. Lakini sio vema mkashiriki hiyo kazi ya Mungu ya uumbaji kinyemela.
Mnapoishi uchumba sugu, mnashiriki kazi ya Mungu ya uumbaji kinyemela nyemela, na hiyo inainyima familia yenu baraka. Jikabidhini kwa Mungu, ikabidhini familia yenu kwa Mungu kusudi mtekeleze utume unaowapasa kwa unyofu na utakatifu, kwa uwajibikaji wa hali ya juu, mkielewa, mkiheshimu na kuzingatia ile iliyo mihimili ya ndoa takatifu. Naamini mmepata mafundisho, lakini napenda niwakumbushe ndoa takatifu ambayo ni wito imejengwa juu ya mihimili minne. Muhimili wa kwanza ni upendo. Mume na mke ni watu wawili ambao wamependana, wamepokeana na wako tayari kuleana na kukuzana hadi wafikishane kwenye uzima wa milele. Huwezi ukafikiria kwamba watu wawili wanaweza wakaamua kuishi pamoja bila kupendana. Wakijaribu kuishi pamoja bila huo muhimili wa kupendana, mahusiano yao yatakuwa juu ya bwana na mtumwa. Na mahusiano na ya mume na mke sio mahusiano ya bwana mmiliki na mtumwa mwenye kumilikiwa. Ni mahusiano ya watu wawili kamili walioumbwa na Mungu kwa sura na mfano wake, na ambao wamepewa heshima na wito wa kukamilishana na kutakatifuzana. Kwa hiyo mume, utambue kwamba mke wako ni zawadi ya Mungu kwako. Umheshimu na umpende. Umpende kwa moyo wako wote. Nawe mke, utambue kwamba mume wako ni zawadi ya Mungu kwako. Umpende na kumheshimu kwa moyo na kwa maisha yako yote. Muhimili wa pili wa ndoa ya Kikristo ni umoja. Watu wawili wanapojitokeza kutaka kufunga ndoa, wanapeana maagano, wanabadilishana viapo, kila mmoja akimwambia mwenzake, ni wewe tu, ni wewe tu. Kwa hiyo endapo ulikuwa mtu wa kung'ang'aa macho, ukitembea barabarani unang'ang'aa macho, sasa unatembea ukiwa umetazama kidogo chini, ukijua kwamba Mungu alishakupa chako. Kwa hiyo uwe mwaminifu kwa mke wako, uwe mwaminifu kwa mume wako. Muhimili wa tatu nimeutaja katika huo muhimili wa umoja, uaminifu. Uaminifu. Kila mmoja ajue kwamba yeye na mwenzake wamefungamana kwa viapo walivyovitoa mbele ya Mungu na mbele ya kanisa. Na kwa sababu hiyo kufanya juhudi ya kushinda vishawishi, ya kushinda majaribu, kudumu amini kwa wito wako na kwa nyumba yako. Muhimili wa nne ni udumifu. Wanaofunga ndoa hawafanyi jaribio. Uje hapa kusema naomba mnifungishe ndoa na huyu tujaribiane hata kidogo. Mnafunga ndoa mkijitosa na kujifunga kwa kwa maisha yenu yote mpaka kifo kiwatenganishe. Siku hizi zipo changamoto. Wako watu wanaoingia kwenye ndoa bila ukomavu wa kutosha. Wako watu wanaoingia kwenye ndoa bila uwiano wa tabia. Wako watu wanaoingia kwenye ndoa bila utayari wa kuzingatia kweli kile ambacho wanajitosa kukipokea. Napenda kuamini kwamba ninyi ambao leo mmekuja kubariki ndoa zenu mna ukomavu wa kutosha, kama waume kama wake, mna uwiano wa tabia na pia mnatambua uzito wa majukumu ya wito na maisha mnayopokea. Tunawaombea kusudi neema ya Mungu iwasindikize, neema ya Mungu iwategemeze na neema ya Mungu iwakamilishe. Tunamuomba Yesu wa Ekaristi awe nanyi, atawale maisha yenu, aziongoze na kuzitakatifuza familia zenu zipate kung'ara kama kanisa la nyumbani. Amani ya Kristo iwe nanyi.